You ready?
Mm.
Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao basi amekuwa pamoja nasi, amekuwa kimbilio letu, hivyo basi yeye ni mwema. Happy new week to you wherever you are, tunapomtukuza huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Of course, wakati uliopita tumeongea kuhusiana na swala la maombi kwa muda. Niruhusu tuingie katika swala lingine hapa ambao tunaingia katika kitabu cha Kutoka, yani Exodus, sura yake ya 14. Niruhusu tuanzie mstari wa 13, 14 na 15. Kitabu cha Exodus chapter 14 verse 13, 14 and verse 15. Karibu tena zaidi, ni hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, maandiko yanasema vipi? Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hii leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba tuongoze, Roho Mtakatifu tuwezeshe tupate kulielewa kwa njia ambayo umekusudia, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam, nikawa na tafakari kuhusu andiko hili ambapo basi Musa amejitokeza kule. Tumeona mtu ambaye amefika mahali mjasiri kweli, anasema msiogope. Unajua ukifika mahali ambapo kuna vita, nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa anatuelezea kuhusu, of course wanaume sometimes inabidi ujichoche. Walikuwa kwenye ndege wanasafiri na mke wake, wanaenda kule ambako wanaenda, na walipofika mahali wakatangaziwa na pilot kwamba, ama na yule kiongozi wa mawasiliano kwenye ndege kwamba hey, kuna tumepoteza engine moja imefail, kumekuwa na engine failure ya engine moja na hii ingine iko na hitilafu kidogo, kwa hivyo basi wanang'ang'ana kurekebisha, but hivyo ndio hali ilivyo. Wow, mke akashtuka akaambia watu fungeni belt, anything can happen, kwa hivyo be ready. Kwa hivyo alipoambia hivyo mke akaanza kulia nini. Do you know wako kwa ndege kule, mme wake ako hapo kando yake akamwambia, my wife, don't worry, I'm here with you, niko na wewe hapa, nothing will happen, niko na Mke aliposikia hivyo akapata ujasiri, akaacha kulia. Yaani swali najiuliza, huyu mwanaume hajui kuendesha ndege, huyu mwanaume hakuna chenye anaweza fanya, lakini amemwambia hivyo na mama amepata courage, kumaanisha kwamba haogopi, amejichocha, ako sawa. Lakini napoangalia pale nikikumbuka kisa hicho, nampata Musa ambaye alienda akaambia wana Israeli, msiogope, simameni imara, hao Misri mnaowaona hamtawaona tena. Alafu ngoja, unaona mtu mjasiri kweli, mtu mzito kweli, ngoja hadi ufike mstari wa 15. Na naamini hivi kuna mambo ambayo hatujaambiwa kati ya mstari wa 14 na 15. Kuna mambo fulani, kuna kipindi refu fulani hapo ambayo hatujaambiwa, kwa sababu mbona tu huyu mtu ametoka kuambia watu hivi, alafu Mungu anajitokeza pale anamwambia mstari wa 15 kwamba Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana Israeli waendelee mbele. Yaani mbona unanililia? Kumaanisha kwamba Musa alipomaliza kuwatia nguvu hivyo na kuongelesha, alienda mbele zake Mungu akaanza kulia, akasema Mungu nimewambia, lakini Mungu usiruhusu niaibike. Mungu nisaidie. Yaani akaanza na imagine hayo maneno yangu. Na imagine akaanza kumlilia Mungu. Maana Mungu anamuuliza mbona unanilia? Si imagine mtu ambaye anaambia watu msiogope. Mungu anaweza akasema unanililia, lakini inamaanisha kwamba alifika mahali akaanza kumlilia Mungu. Na asubuhi ya leo nikawa na tafakari kuhusiana na watu ambao mbele ya watu uko na ujasiri. Mbele ya watu it's like you are very rich. Mbele ya watu umedunga suti, watu wanaona huyu mtu ndio yule msee. Yani when I grow up ningependa kuwa kama so and so. Lakini ukikaa peke yako pale nyuma unajiuliza, God why? Mbona Mungu? Yaani mbele ya watu una ujasiri, lakini ukikaa hivi unasema Mungu mbona ulinipa huyu mke? Mungu mbona ulinipa huyu mume? Mungu mbona sina kitu? Mbona sina fedha? Mbona sina kazi? Niko na degree na mbona Mungu karuhusu familia yetu baba na mama wakakosana? Mbona Mungu? Ukimwona mbele ya watu wako sawa, lakini mwangalie yule mwanaume ambaye unajua wakati mwingi tunapenda kuwanyoshea vidole sana. Yule mwanaume ambaye walitengana na mke wake, yule mke ambaye alitengana na mume wake. Many a times we blame them, we talk ill about them, but you never know. Unaweza ukamwona mbele ya watu wako na ujasiri, lakini anapobaki peke yake anasema God, where did I go wrong? Nilikosea wapi? Wapi sikusikia sauti yako? Ana kilio mbele zake Mungu. Unamwona mchungaji yuko pale mbele anahubiri, lakini akibaki peke yake hujui yale anamwambia Mungu, hujui. Na asubuhi ya leo ningependa kuongelesha mtu wa aina hiyo ambaye basi mbele ya watu unaonekana una ujasiri, mbele ya watu unaonekana wewe ni tajiri, uko na pesa, kumbe madeni yanakusonga.
Unajiuliza nitamaliza kulipa madeni lini? Kila wakati message ikiingia unashtuka, kwa sababu unajua ni mtu anakudai, kwa sababu unajua labda ni kampuni fulani loan umedefault, labda ni wale ambao wanataka kunyang'anya gari lako, wanataka kunyang'anya shamba, wanataka mambo yamekuendea mrama, lakini mbele ya watu uko sawa, umetulia. Mungu asubuhi ya leo, wasikia wana wa Musa alifika mahali Mungu akamwambia, mbona wanililia mimi? Ni kwa sababu alikuwa amemshughulikia already, akamwambia waambie waende mbele. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba Mungu amekushughulikia. Wewe ambao unamlilia Mungu, wewe ambao unafika mahali unalia peke yako, Mungu amekushughulikia. Usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe. God has got you covered. Alijua utafika mahala kama hapa. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Umelia usiku kucha, Mungu amekisikia kilio chako. Mungu ameona machozi yako. Usilie tena, maana Mungu anaenda kupigania. Na pale Musa alisema yale ulisema, kama vile Musa alivyosema, hutawaona hawa wanaokupiga vita tena milele. Si kwamba hutawaona leo, Si kwamba hutawaona kesho. Mungu anakupa a permanent solution. Hali ambayo umeng'ang'ana nayo madeni, Mungu anakupa a permanent solution. Si kukupa fedha tu, anakupa source of income ambayo itakusaidia kulipa. Wakumbuka yule mama ambaye alikuja analia, oh, watu wangu, oh, hivi na hivi madeni, mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu na kadhalika, akaambiwa aende, una nini? Ndiye akaenda akaambiwa basi fanya hivi, akatengeneza mafuta, akauza mafuta, akalipa madeni na mengine akatumia kusaidia familia yake. Basi Mungu alimpa permanent solution. May that be your portion, that God is giving you a permanent solution in your life, in Jesus name. Kwamba vyote ambavyo ukipingana navyo vimefanya ukilia, Mungu anakupa suluhisho. Kwa hivyo nakwambia asubuhi ya leo, Mungu amekisikia kilio chako. Usikate tamaa. Yu pamoja nawe. Ameona machozi yako hayajaenda bure. Yu pamoja nawe. He's got you covered. He has you in his plans. Ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo. Tuendeleze hapo kesho, pana majaliwa. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo nasema usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe, amekisikia kilio chako. Na usikate tamaa. Amen. Bye bye. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo. Sikiliza Biblia Husema Broadcasting.
Ninapenda kusikiza Biblia Husema kwa sababu inanijenga kiroho.
Hii studio imenisaidia kwa kiroho.
Biblia Husema bado inasema.
Nimeweza kusikiza hiyo redio na nikajifunza mambo mengi sana. Kwanza kuhusiana na Mungu, neno la Mungu.
Kufanya mambo mengi kwa njia ya Mungu.
Fahari ya jamii.
So nataka tu kuwahimiza, yani muwe nguzo na ya jamii hii kubwa ya Biblia Husema, kueneza injili ya Kristo to the world. Unajua.
Tuma mchango wako kwa paybill.
Yes.